Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali yote na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kuweza kunipa nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii muhimu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sote kuweza kufika hapa tukiwa wazima wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabla sijaanza kutoa mchango na kusudia kuzuia mafungu 004 Ofisi ya Rais ya TAMISEMI pamoja na mshahara wake Mheshimiwa Waziri, na programu kuu P01 usimamizi wa uendeshaji wa TAMISEMI. Naomba wayaandike hayo, tena sije nikaambiwa baadaye kama namkuta jako. Na sababu zangu ni vitu nazo za msingi, kwa sababu kwanza nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, napata tabu sana tunapotembea katika mji wetu maeneo tofauti. Tunaandikwa maeneo mengi ambayo yanatakiwa yasimamiwe katika wilaya zetu na mikoa ni michafu, barabarani, maeneo ya kwenye maduka, kila pale tunakuwa kama vile tunaupanga mji, lakini unakuta kazi inafanyika lakini uchafu pia unakuwepo. Mitaro, ukiingia sijui barabara darajani mataka, ukija sijui upande wa Forodhani, ukaenda nje ya mji, ukienda kwenye mabichi, ukiingia sijui katika roundabout ya Paje, alimradi kila eneo uchafu. Nataka Mheshimiwa Waziri, maana yake kishapitia huko, ameshaikuwa mkuu wa mkoa na sasa hivi ni mwenzetu, mwanasiasa mwenzetu. Kwa hiyo tumo humu ndani sisi kama wenzetu. Nataka akija aje nifahamishe kwa nini Zanzibar kunakuwa kuchafu, nini kinachomshinda yeye katika wizara yake na hao watu wake. Sitaki kuja na mipango akaniambia sijui kuna taka hivi, njiani, barabarani na maeneo, kwa nini Zanzibar ni chafu na ana mpango gani? Lakini pia hili nitaka niseme na declare interest, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu linaniudhi na linahatarisha maisha yangu. Na katika mshahara wako nilouzuia ni kwa sababu ya hili ninalolisema. Naomba ni declare interest kwa sababu jambo hili linahusu mimi binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumbani kwangu nje kimegeuka kituo cha daladala kwenye geti langu. Mheshimiwa Waziri, nitakapokuja nataka nijue kwa nini nje ya geti langu nyumbani umegeuza kituo cha daladala. Lakini najua kuna nyumba za wananchi wengi zimegeuka hivyo hivyo. Na nikakushauri nipo tayari kujenga kituo cha daladala pembeni kwa ajili ya usalama wa wananchi. Hadi leo tangu umeteuliwa waziri hakuna. Lakini pia naamini kuna wananchi wengi hapa Unguja na Pemba wana tatizo kama hili. Lakini mimi leo nitajitolea mfano mimi mwenyewe. Nataka ukija uniambie kwa nini kituo cha daladala kipo chini ya geti kwangu. Familia yangu sasa hivi usalama wao pamoja na mimi mwenyewe umekuwa hauko na mashaka. Hupata msongo wa mawazo wakati nipo kazini. Kwa hiyo nataka ukija uje kunijulisha, unijibu hilo. Lakini nataka kujua, karibuni kuna mfanyakazi wa ofisi ya CAG alitandikwa darajani. Kwa nini? Na hatua gani umechukua Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ninapozungumzia hili nifahamike. Tuna vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini ndani ya vikosi wako askari wetu wengine wanakuwa hawana nidhamu. Lazima katika kuhakikisha nidhamu hii, manake chochote unachoenda mara nyingi unakuta tunapanga. Tuseme hivi, kuna green light, red light, blue light. Hasa ikiwa nchi ishapita katika mazingira watu wanaendelea kawaida, kwa nini force, vitisho vinakuwepo wakati mwingine unnecessary? Tuko katika hali nzuri, tunaingia June Julai, upepo unakuja mzuri sasa hivi Zanzibar yetu tunaanza kupokea wageni. Unakuta saa nyingine mtu anaingia anapita anataka kutishia watu barabarani, linapita gari yako. Hivi kwani magari yako waziri yana haki ya kwenda njia ovyo barabarani yapige mahoni kusukuma watu kwa sababu wamevaa uniform? Why? Wao wanatakiwa na mfano kwa na discipline. Watapita njiani wanataka kupita wala hakuna uharaka wowote. Sisi tunathamini vikosi wetu na walinzi wetu, lakini lazima nidhamu iwepo. Humu barazani sisi tunapokuja tunaendeshwa na kanuni zetu, lakini katika vikosi kuna nidhamu. Itafika pahala wananchi watakuwa ile thamani ambao wanaiona watakuwa hawaioni. Hasa huko mnapochukua hizo hatua za kisheria na za kwao wawajibike. Na hapa nataka niseme pia, Juzi nilizungumza juu ya masuala ya sheria ya utumishi wa umma, nikasema kuna wafanyakazi huko walioajiriwa hujifanya wao kwa juu kuliko mawaziri, na nikasema kwa siku nitawataja. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna wakuu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya. Kila mmoja kuna haki na wajibu na kuna fursa. Sitaki kumtaja mtu yote kwa jina. Nataka wakuu wa mikoa na wilaya wajue mipaka yao katika kumsaidia Mheshimiwa Waziri na serikali, na wajue umuhimu sisi viongozi tunaosimama hapa au tunakuja kufanya kazi ya kutunga sheria. Wakati mwingine unakuta kama unataka kuunderestimate hawa viongozi, sisi tuko humu ndani ni nusu mawaziri sote na wengine mawaziri. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wajue mipaka yao. Na hata hii sheria tunayozungumza ya Regional Administration Act namba 8 ya 2014 kifungu namba 13, mamlaka ya wakuu wa mikoa na wilaya wamepewa nafasi ya kumweza kumdetain mtu wa kumkamata, lakini kwa masharti ambayo yaliotajwa mule ndani. Masharti yenyewe bora niyasome, yanasema kabisa ni najua ni muda wangu, lakini nataka nisome. Ukiangalia hata au masharti yaliyotajwa, a district commissioner shall have the same power given to the regional commissioner under this section and shall act accordingly of the provision of this section. Tatu, a person arrested under this section shall be informed of the reason of his arrest. A person arrested under this section, as soon as practicable, be released or sent to court, under no circumstance shall be kept under custody for more than 24 hours. Inaelekeza kabisa sheria, huwezi ukamweka mtu zaidi ya masaa 24, na unapomkamata lazima umwambie unamkamata kwa kitu gani, na lazima kuwe kuna sababu za msingi. Kwa hiyo katika kutumia sheria hii isiwape nguvu wakati mwingine kutumia sheria hii kwa kuweza kuwanyanyasa au kutishia wananchi. Pale unapoona, kwa sababu ndo sheria ishakupa nguvu, itumie. Mimi kwa mfano, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi sasa hivi unamuona kabisa ni mtu karimu, rahimu, anavyojienda, anavyoendesha mkoa wetu, ni mtu ambaye unamuona kabisa ni mstaarabu. Najua na wengine wapo, lakini nitakuja kuwasifu wa kumaliza kwa siku zao, siku za mbele. Lakini tunachokitaka sheria wasitumie mabavu katika kuwanyanyasa raia, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na tunapokwenda katika mikoa yetu na wilaya katika shughuli, sisi kama wajumbe baraza la wawakilishi na wabunge, heshima yetu waitambue, thamani yetu waitambue. Sisi tumepigwa kura na wananchi. Na mnukuu Mheshimiwa Nadir mwaka 2017, alikuwa backbencher mwenzetu huko, alikuwa anakereka sana naye pia katika shughuli anazokwenda, akasema mimi nimepigwa kura na wananchi, I am an elected member. Watu wa Tunguu wamenituma wakiniamini mimi ndio nitakuwa msemaji wao na mtetezi wao. Nataka walitambue na walithamini hicho kitu. Pia nataka niseme kuhusu masoko, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais na serikali amejenga masoko mazuri. Mimi masuala ya kiasi gani huko sio hoja yangu. Nataka masoko yaendelee. 40% ya milango yote ya maduka mpaka sasa hivi yamefungwa. Na kuna maneno, Mheshimiwa Waziri, wako watu ndani ya ofisi yako wanahusika na tena ni viongozi. Baadaye nitakunongoneza. Nataka ukija useme haya masoko mwenyewe ni nani au ni Wizara ya Fedha, na tayari kuna uwekezaji umefanyika, na kwa nini milango bado haijatolewa na wananchi wanaitaka? Hebu tuletee tathmini ya kila mlango. Kama kuna viongozi wamejipa na ndugu zao tutawajua. Haya masoko yamejengwa kwa wananchi, basi ushachukua kilango kimoja hakikutoshi, unaenda unachukua tu milango mitano mingapi kwa ajili yako, imekuhusu nini? Haya yamejengewa wananchi. Mheshimiwa Waziri, fuatilia. Tusifike pahala humu ndani tukaja hapa, wewe ndo kwanza umepata waziri, wewe ni kibichi bado ni mpya, tutakuongoza tukusaidie. Lakini ukifika pahala kuna kamati za baraza la wawakilishi zitaingia kwenda kuifanyia kazi, kuleta ripoti hapa. Kwa nenda haraka, milango iliyokuwa haijatolewa na wale ambao wamechukua, hakikisha hakuna kiongozi who is taking advantage of this government. Lazima raia na wananchi wafaidike. Tena uko Ujumbi Mwanakoreko usiseme, bado kidogo nimtaje jina lakini navumilia leo.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, huku katika halmashauri zetu utakuwa kuna michango inapelekwa katika serikali kuu. Hebu kija Mheshimiwa Waziri, ni kiasi gani mmepeleka? Na halmashauri kama sikosei ni 10%. Ni halmashauri ipi inachangia na kupeleka na inafanya kazi vizuri? Hebu njoo tueleze taarifa zako utapokuja na tupate kujua ni wangapi, wangapi na wangapi. Sasa pia nataka niseme kwa upande wa mkoa wa Kusini na jimbo langu la Tunguu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoanza hii barabara kutoka bango la mkoa wa Kusini, karibu mkoa wa Kusini, pale jimbo letu mpaka wetu unapoanza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilisema katika bajeti ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, tuna matatizo njia za ndani. Mie niuze nyumba yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, shamba yangu nilokuwa nayo, nende nichukue nyumba ya jirani, na Mheshimiwa Mwenyekiti nije kuchukua nyumba yako pia niuze. Siwezi kujenga barabara za wananchi za ndani zote. I cannot afford it mfukoni kwangu mimi, na hana mjumbe tena baraza ataweza. Hebu Mheshimiwa Waziri, wewe manake tunakujua ni mtu mbabe, una nguvu, una ufahamu, unajua kujipendekeza. Hebu jipendekeze kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, upande juu kwa Mheshimiwa Rais, tupate greda na rola la halmashauri wilaya kati liwe la kwako, tutachangia sisi tuanze kutengeneza barabara za ndani. Saa nyingine unataka tuziweke sawa tu basi, angalau wananchi waweze kupita. Hebu pita kule kafanye ziara mule ndani sasa hivi, ukipita Dunga Gogoni, vile zako Bungi, ukija hapa maeneo ya Kibele kwa ndani, ukija huku ndani, njia maeneo kibao ziko hali mbaya. Unahitaji mashine zako mwenyewe za halmashauri. Hebu hapo Mheshimiwa Waziri hapo sogea mbele hapo, muondoe Mheshimiwa Waziri Masud, kaa naye mnongoneze, fedha nazo huyo Mheshimiwa Juma hata kupatia fedha ukanunue hayo magreda na madude ili uweze kutusaidia katika halmashauri zetu. Pamoja na Pemba pia kuna maeneo mengi ukienda Pemba pia huko kaskazini na kusini njia hazipatiki. Wape angalau ule unafuu wa wananchi. Saa ingine sio lazima iwe lami, lami itakuja, lakini ule unafuu wa wananchi. Kama vile mvua ikinyesha kubwa, unachukua mwamvuli unaweka juu, unakuwa unajistiri kwa upande kiduli chako cha juu, lakini chini viatu utaroa, lakini safari inaenda. Sasa niseme pia katika masuala usafi kama nilivyozungumza mwanzo, nimalizie tu huu uchafu katika maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema tu kwa kweli tufike pahala, Mheshimiwa Waziri, fanya ukaguzi, usio unatumia mabavu kama ule mtu aliotajwa juzi hapa na Mheshimiwa Jaku. Nakupa 3 tools Mheshimiwa Waziri zitakusaidia: guide, assist and advise. Sawa, ongoza, wewe ni mwanasiasa, ongoza, mshauri na msaidie. Usipite kwenye maduka ya watu katika wananchi kuanza kuingia na watu wako kabla mikwaju vunja. Tunataka maduka barabara Mpendae, Jumbi, nje mtu mwenye duka lake lazima usafi wake wa nje uwe anasimamia. Pita katika nyumba ambazo watu wanapoishi, usafi at least wa nje ni kwako, ujitegemee, sio lazima serikali yaje mtu akusafishie. Kwa fanya katika pita mtu anafanya, watume watu wako kwenye maduka, sehemu ambayo ni pedestrian, ambayo wananchi wanatakiwa wapite, wasaidie. Utakuta sehemu mtu anaomba anasaidiwa, lakini pale na mazingira masafi. Unakuta mtu anauza vyakula, stika kama friji, huyu kaeka kitu nchu, machupa plastic, stika sijui za nini ziko nje. Kwa nini na hana debe la taka? Na nyinyi mnasema taka kazi yenu kuzoa, mna collect fedha. Go and make this town to be clean, Mheshimiwa Waziri. Kile kifua chako cha unapiga magwaride nini na nini, ingia barabarani katuonyeshe. Maana tunakuona wakati wa kampeni unavaa mabuti yako unaruka. Hebu Waziri Kitwana, twende ingia mtaani kwa maneno matatu, kwa lugha nzuri, kasafishe mji wetu. Na wallahi kama utasafisha mji wetu 2030 tutakupa jimbo urudi humu ndani.
Mheshimiwa Simai, naomba umalizie, dakika sekunde zimebakia chache sana.
Tutengenezee mji wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe ni mwanasiasa, tena umepewa heshima kubwa sana ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Tunataka nchi yetu iende vizuri, isiendeshwe kibabe, watu wakizungumza nje, polisi wetu, vikosi wetu wapendwe. Wewe unakuta njiani wanawasaidia wanafunzi wanapita. So ukimkuta njiani mara mtu kashika jiti anataka kumpiga bodaboda. Hatutaki mambo hayo. Tuwaongoze watu. These people have brains. Ukiwaambia watafuata. Wale walikuwa hata akiwachukulia sheria wakamate, peleke kule, piga fine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baada ya hayo SIUNGI MKONO HOJA mpaka Mheshimiwa Waziri, nimesema nimezuia mafungu yake, lakini nazuia mshahara wake. Aje na majibu ambayo yamenyoka na wananchi na Wazanzibari wanataka kumsikia. Baada ya hapo nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kutoa mchango wangu. Kwa niaba ya wananchi hadi hivi sasa wa jimbo la Tunguu SIUNGI MKONO HOJA mpaka aje na majibu pamoja na hilo greda analoliomba la wilaya Kati. Asante.